Za wakati huu mtazamaji wa Ajira Zetu TV, na leo tumetembelea Boko Msikitini. Tutaona maeneo ambayo watu wameathirika kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea hivi karibuni. Twende tukapate maneno machache kwa watu wa makazi wa maeneo haya ili waweze kutuambia nini chanzo cha maji haya na mpaka sasa hivi hatua gani ambayo imechukuliwa ili kuondoa hii hadha au mambo kama haya yasije kujirudia. Habari yako mama?
Salama za saizi.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Wewe ni mkazi wa eneo hili na una nyumba yako hapa.
Ndiyo, mimi mkazi wa eneo hili, nyumba yangu ile pale na hii hapa hii.
Unaweza kuniambia mafuriko wamekupa athari gani kwako?
Yaani mafuriko yani yameniathiri vibaya sana yani. Alafu ukiangalia maji ndo kama haya hajatoka bado. Wenzetu waliopata mafuriko wamesharudi majumbani kwao, sie bado.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hauishi tena hapa.
Yaani siishi hapa na sijui kama nitarudi sasa hivi.
Unaishi wapi?
Yaani nimefadhiliwa. Mimi nimefadhiliwa.
Kwa hiyo toka maji yameingia umepata msaada wowote?
Yaani sijapata msaada aina yoyote na maji ndio haya yamekaa, hayana sehemu ya kwenda.
Unaweza kwa chanzo cha haya maji ni nini?
Yaani maji ya chanzo cha maji yani ni mafuriko. Alafu kuna mtaro ambao umechimbwa kwa upande huu wa pili. Ule mtaro ule ulitakiwa yani uchimbwe si upande huu. Sasa ule mtaro umechimbwa lakini ulivyochimbwa kufika pale kwenye nani, kwenye nini, kwenye karavati. Naona ule kwenye karavati hawajachimba. Wameacha sasa maji yanayotoka kule wamechimba kuanzia kwenye barabara ya Magufuli lile. Sasa maji yanayotoka Domi kule. Barabara lile la Magufuli yote yani yanakuja huku.
Sawa, poleni sana.
Kuna ambayo yanatoka juu kule wazo, yanayotoka mitaani. Sasa ukichanganya na yale maji yanayotoka Domi haya, yani yote yanakuja hapa eh.
Sana. Ni wakati wote mvua zikinyesha maji yanakuwa yanaingia au?
Yani yanakujaga, lakini sasa hivi yamezidi, mwaka huu yamezidi yani. Yani yamezidi kutokana na maji yale yalikuwa na wapi huko kwa Magufuli, yalikuwa yanasimama kwa Magufuli na mtaa huu yalikuwa yanakuja, lakini sio mengi, yalikuwa yanakuja kutokana na kule wazi, yanakuja mitaani pia yanakuja. Na sasa hivi ulivyochimbwa mtaro huu na maji yanayotoka kwa Magufuli yote yanaingia huko.
Unaweza kuniambia mali zako ambazo zimeharibika ni vitu gani ambavyo?
Yani vingi sana. Yani sijui nikirudi yani nifanyeje, sijui nilale chini, sijui. Itabidi tunalala chini tukirudi kwa sababu hatuna kitu tuchotoa.
Lakini hakuna chochote ambacho umekiokoa, vyote vipo bado vipo kwenye maji.
Yani hakuna, yani vyote viko kwenye maji. Vyote viko kwenye maji.
Pole sana. Nini maoni yako unataka kusaidia?
Yani maoni yangu mimi yani lile dude lilochimba kule wangetuletea na huku ili watuletee japo mtaro wa kupitisha maji ya nani atembee.
Kwa hiyo mtaro umechimbwa upande mmoja, kwa hiyo maji.
Mtaro amechimba upande ule, upande mmoja. Yani ingekuwa vizuri kama serikali ingekuwa yani kama inataka kufanya kitu sehemu fulani, yani inakusanya wananchi wa pale. Jamani, kama mtaro tufanye nani, tufanye sehemu gani, wanaathirika kina nani? Inabidi kama maji yanatoka kule yanashukia huku, basi mtaro ungekuwa upande huu ili yanatoka kule yanaingia na yanatembea.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna hatua yoyote imefuatwa au chochote cha kusaidia?
Yani hakuna, yani mpaka sasa hivi ninavyoona maji haya bado yapo, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Maji haya yana siku ya ngapi sasa?
Yani maji haya yamekuja kama kwenye mvua imenyesha Jumapili tarehe ngapi ile? Tarehe 10 kama 12 au 13 mpaka leo.
Inakuwa kama na wiki na hakuna yoyote.
Yani kama na wiki hakuna chochote kilichofanyika.
Unaweza kuniambia nini chanzo cha haya maji mpaka sasa?
Haya maji chanzo chake ni mvua ile ya Jumapili iliyoonyesha kubwa asubuhi, ndio chanzo cha haya maji.
Haya maji yana siku ya ngapi sasa hivi?
Haya maji yana wiki moja na siku 3.
Na toka maji maafa kama haya yametokea, kuna msaada wote mmepata kutoka sehemu yoyote?
Hapana msaada wote ambao tumeupata kutoka sehemu yoyote.
Nini maoni yako?
Maoni yangu mimi naishauri tu serikali itutembelee, waone hizi changamoto ambazo tunazipitia ili waweze kuzitatua. Kama ni mitaro basi watujengee mitaro, kama ni namna yote wanavyoweza kujua kwamba namna gani wa kumaliza maji basi tunaomba wafanye hivyo kwa haraka, kwa sababu nyumba za watu zinaharibika.
Sawa. Na kitu kingine, kwa hali unaoiona imetokea muda huu, yani imetokea mwaka huu kutokana na hizi mvua zipo kwa wingi, au ni miaka yote kuwa maji yanakuja yanajaa na watu?
Mimi kwa hapa Boko nina miaka 10 na zaidi. Ni hivi hivi kila mwaka changamoto inakuwa ni hivi ya maji yanajaa. Baada ya hapo maji yananyauka, jua likiwaka yananyauka na maisha yanaendelea. Lakini miaka yote ni hivi hivi.
Kwa wakazi wa eneo hili washai kuambiwa kwamba eneo hili maji muda wote maji yanaingia na bado watu wanaendelea kukaa wanaishi, maji yakipungua wanaendelea wanapata maafa. Hii unaiongelea vipi?
Hii mimi naiongelea kwa upande wa pande mbili zote, kwamba mwenye nyumba na yeye anachoangalia ni kwamba nyumba yake amejenga, anahitaji kufanya biashara. Lakini na sisi wapangaji pia tunachowashauri wapangaji tu ni kwamba kabla hujatafuta nyumba, tafuta nyumba kipindi cha masika ili ujue hiyo nyumba unaoichukua unaopanga ni salama kwako au sio salama kwako.
Hii kwa wenyeji, na mwingine ametoka mkoani kahamishwa kikazi huku, unapata nyumba kama ambayo kipo kipindi cha kiangazi unapata nyumba hauwezi jua, unamsaidia vipi mtu kama huyo?
Mtu kama huyo kwa kweli namshauri afikie kwa mjumbe. Afikie kwa mjumbe, aombe ushauri, aombe mawazo kwamba hii nataka nyumba, naomba nyumba ambayo haijai maji, lakini asikurupuke. Akikurupuka madhara yake ndo kama haya.
Kwa hiyo serikali wanajua mambo yote yanayoendelea kwenye hali kama hiyo, watu wapo maeneo kama haya
Sijajua kwa serikali ya Mama Samia, lakini serikali iliyopita ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete alifikaga miaka yake ile wakati anatawala, na mbunge wake Halima Mdee walikuja wakaona hali kama ilivyo, wakaleta mabomba wakayanyonya maji yakaondoka. Lakini baada ya hapo sijaona tena serikali kufika hapa.
na hakuna miundombinu yote ambayo ifanyika kwamba ni kama sasa hivi ikiletwa bomba linyonye maji basi maji yanatoka. Baada ya hapo mvua zikija,
Maji yanarudi tena. Kwa hiyo mimi ninachofikiria tu ni kwamba serikali ijitahidi kuangalia ni namna gani watakomesha hili tatizo, ili hata kama mvua zikinyesha hali isijirudie tena hivi.
Kiasi hichi. Sasa sana sana mchanganyiko, kuna anatoka huku, kuna anatoka sheli, kuna anatoka mitaani. Umeona? Na ukichanganya yale alikuwa anatoka mitaani anaingia na yale anaotoka sheli anakuja anaingia. Sasa hivi na ule mtaro nani uliochimbwa ule ndio pia umekuja.
kwa hiyo maji yatakapopungua utarudi tena kuhamia au utahama kabisa?
Yaani hapa kwetu inabidi tunarudi
Maji yakija tena mnaondoka.
tunaondoka. Sasa tutafanyaje
Haujawaza kwenda sehemu nyingine kutafuta eneo jingine?
sasa? Eneo si mpaka tuwe na hela, eneo mpaka tuwe na,
Ulivyokuwa ndani mvua inaanza kunyesha kabla hii tukio halijatokea, ilikuwaje? Yaani uligunduaje kwamba hapa maji yanajaa hivi?
kwani tunayaona anapokuja, yanakuja unayaona, sema haya maji ukichungulia kule unayaona anakuja. Sasa ya huku tulikuwa bado tujaona kama haya maji ya huku yanafanyaje, yanakuja. Yeye tulivyokuja kunani kustuka tukaona haya ya huku yanakuja, ndio mara haya yameshaingia ndani.
Mtu yote ambaye alikuwa amelala ndani,
Aka yamekuja asubuhi haya.
Hakuna mtu ambaye ameathirika au mtoto au nini?
Hakuna, kwa sababu haya yamekuja asubuhi. Ehe.
vyombo ilikuwaje?
Yaani vyombo, ile mvua ya kwanza kabisa ni kabla ya kuchimbwa huu mtaro, yaani alikuwepo maji, alikuwa sasa hivi angekuwa ashafanyaje? Yashakauka. Umeona? Sasa baada ya kuchimbwa huu mtaro sasa maji yaliotoka kule sasa. Yale ile mvua ya kwanza, kwa sababu sasa hivi haya huku haya anakuwa hana nguvu. Umeona anakuja tu kidogo kidogo. Sasa hivi angekuwa amefanyaje? Yameshakauka. Kama ingekuwa
Kwa hiyo kabla ya mtaro maji yaliyokuja kwa mvua tu ya kawaida angekuwa amekauka.
yalikuwa yangekuwa shakauka. Sasa ilivyonyesha sasa ya huko yanakuja, ya huku pia yanakuja. Sasa hatukujua sasa kama angejaa.
Huo mtaro una muda gani toka umechimbwa?
Nani huu? Yaani baada ile mvua ya kwanza ilivyonyesha tu ukaja ukachimbwa mtaro. Yaani umechimbwa mtaro, tumestukia tu mtaro unachimbwa.
Na kabla ya kuchimba mtaro na huo kiongozi hakuna ambaye hajai kuongea na wananchi kwamba anataka nichimbe mtaro kutoa maji?
Yaani tumesikia kwa nani, kwa basi haya kule. Yaani watu wachimbe nini, watoe mabanda, uchimbwe mtaro, lakini kwa upande huu hatujasikia yani. Yaani kwa basi haya kule stendi kule ndio tumesikia kama mabanda yale yatolewe, nani wachimbe mtaro ili maji yapite, lakini kwa upande huu hatujasikia. Ila tumestukia tu mtaro kule unachimbwa. Sasa ulivyochimbwa mtaro na kule pia wameathirika upande wa pili. Yaani mpaka kipande kile pale chote, na kilikuwa maji alivyokuwa anatoka usione soa, anakuja huku, anatokea ng'ambo kule, yanakuja huku, anatoka sheli, anakuja huku. Lakini akikaa kwa sasa hivi sio kama kipindi kile. Kipindi kile alikuwa anajaa, lakini tulikuwa tumeshasahau.
Yalikuwa yanakuja tu sasa hivi kidogo kidogo, sio kama zamani a. Yanakuja kikaa tu muda hayo yanakauka. Sasa hivi mchanganyiko yanatoka juu, yanaotoka upande ule, yanaotoka sheli, yanaotoka ng'ambo ile kwa Magufuli, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna msaada wowote ambao.
Yani hatujaona msaada.
Na hakuna vitu vilivyoathirika vyovyote, labda makochi.
Yani hapo vyombo vyote ndio viko ndani, yani tumevipanga kwa juu, hatukujua labda kama maji yatafika mpaka, tumepanga kwa juu, naona ndani vimeshaguduka.
Una uhakika gani kwamba vitu vyako viko salama huko ndani?
Yani hamna usalama huko ndani vyombo, kwa sababu tulivipanga tu, hatukujua kama maji yatakuwa nani mengi kama haya, kwa sababu tulikuwa tushasahau kama kuna maji.
Na sasa umesema kuna mtu amekuhifadhi, si ndio? Na ikitokea labda mtu labda ndio hivyo, naye tunajua sisi ni binadamu. Ikatokea sasa bwana, maji yamepungua, unafanyaje?
Akipungua mimi narudi kwa sababu mimi
Unarudi ukiingia ndani hali ndio kama hiyo ilivyo, makochi umesema uliacha umeyaweka sehemu, umeyapanga juu, unakuta vitu. Na unarudi unakuta labda hata kitanda cha kwanzia hakipo, hapo kimeloana.
Chafanya itabidi tunalala chini.